Bana, Simba Sports Club wametoka sare dhidi ya ASEC Mimosas kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Niko na shabiki wa Simba. Mambo vipi bwana Roger?
Safi ndugu yangu.
Kwanza nikupe pole.
Ya, shapoa ndo mambo unajua hakuna mtu ambaye aliyetarajia sare kama leo. Unajua siku zote Simba akicheza nyumbani kwa Mkapa anapata pointi 3 na mambo mazuri yanakopo yanaenda. Sasa leo bahati mbaya Simba kapata sare na kaonyesha mpira ambao sio mzuri. Nimeona mpaka dakika hii ninavyoongea nawe hapa, pale nje vurumai imekuwa kubwa, watu wanapiga magari ya viongozi, wanapiga magari la wachezaji. Wachezaji wenyewe mwenye magari yao private wanapigwa mawe. Kwa nini? Najua hii yote kwa kutokana na watu wanakuwa wanaumia na Simba yao. Simba inakuwa haifanyi vizuri. Shida ni nini? Shida ni uongozi, shida ni wenyewe wachezaji, shida ni kitu gani? Inafikia stage mpaka Simba hapa sasa nyumbani haijai kutokea kwenye klabu bingwa. Miaka yote Simba kwenye klabu bingwa mtu anakuja kwa Mkapa lazima afungwe aidha goli 2 au 3 kwenda mbele. Leo lakini leo mpira leo umekuwa mpira mbovu, mpira sio mzuri, mpira ambao hata mwenyewe nimeushangaa kwa nini. Ndio maana imevunja morali ya mashabiki, imevunja morali wa wapenzi wa Simba. Nimeona mpaka leo pale vurumai imekuwa kubwa kubwa kubwa. Wana haki ya kufanya vurumai. Unaweza ukasema kavi hawana haki, labda ni wauni. Hakuna watu ambao wanaumia kwenye nafsi zao na timu yao, watu wanaumia kwenye nafsi zao na klabu yao, watu wanaumia, wanaona mtaani wanasema, wanachekwa, wanazomewa. Kwa hiyo inafika stage mpaka watu wanakuwa wanafanya vurumai kama ile.
Bwana Roger, kwanza kabisa ulitegemea kitu kama hiki siku ya leo kutoa sare?
Mimi sijategemea, mimi nitegemea, mimi nimekuja uwanjani nimwambia mwenzangu hapo, nilikuja uwanjani nikajua Simba ana point 3 na goli 3, nimwambia hivyo. Yaani nitegemea hivyo point 3 na goli 3, nitegemea hivyo. Sababu najua kwa Mkapa hatoki mtu, na ASEC mwaka jana tulipiga goli 3-1, tulimfungaga hapa nyumbani. Kwa hiyo kwa leo nimekuja nimeshangaa, nimeona timu yangu imecheza mpira mbovu, mpira ambao hauna morali mkubwa, mpira ambao wa chini sana, hata ile Simba ambayo watu wengi walikuwa wanaitarajia sio hii. Mimi nasema pale kuna shida. Pale lazima patakuwa pana shida katika kwenye uongozi. Lazima
Shida kwa viongozi au wachezaji?
siku zote mzizi unaanzia chini. Kama wenyewe viongozi mwelewani, mambo yanaenda mpaka kwa wachezaji. Aidha labda apewe posho, aidha labda mishahara apewe. Sababu mimi nimeshindwa kuelewa wachezaji wa Simba wanacheza hata nguvu hawana, morali hawana uwanjani, yani kila mmoja anacheza anavyojua yeye, hawachezi kitimu. Yaani timu haina combination, timu kama vile yaani kama vile wanacheza kama ni mazoezi. Yaani hawafikiri kama kuna hii klabu bingwa. Klabu bingwa lazima utafute pointi 3. Kwa hiyo mimi nasema ni morali imeshuka, timu haiko vizuri, imefikia stage mpaka sasa watu wanakuwa wanafanya vurumai uwanjani, wana haki ya kufanya hicho kitu. Kama kuna kitu basi viongozi hii kitu hii shida waiondoe, ili timu move iweze kwenda mbele zaidi.
Bana, tumeshuhudia pia baadhi ya mashabiki wanataka Barbara arudi. Kipindi cha Barbara Simba ilikuwa moto kweli kweli. Sasa hivi nimesikia wanalalamika pia wanamtaka arudi.
Mimi nikitaka nikwambie hakuna kiongozi bora kama Barbara. Barbara almost miaka 4 mfululizo Simba anachukua ubingwa hapa nyumbani wa NBC na kwenda kwenye hatua ya makundi, mpaka hatua ya robo finali kwenye klabu bingwa chini ya Barbara. Barbara kwanza ni mtu ambaye anatafuta wachezaji mwenyewe, anajua skoti yake ni nzuri. Barbara ni mtu akanyooka, hapendi longolongo. Barbara anataka mambo yaende vizuri. Sasa walimfanyia fanyia figisu figisu, maneno maneno walimfanyia vurumai, walimfanyia mama wa watu mpaka ikafika sasa stage akaona watu nitoke niache timu yao. Nimeona leo watu wanamuimba bora Barbara arudi aondoke kina Twageni na kina Mangungu. Kwa nini? Uongozi wa Barbara ni kiongozi shupavu. Mwanamama ni shupavu. Ni mwanamama ambaye anajua nini ambacho kinatakiwa. Ni mwanamama ambaye mwenye misimamo. Kwa hiyo inafika stage mpaka watu leo wanamuimba na wanamtaja, wanataka arudi kwenye timu yao. Kweli uongozi wake ni mzuri na sisi tumeuona. Ukiangalia katika uongozi wa sasa hivi kina Mangungu, kina Twageni, kina bodi nzima kwa ujumla, ni uongozi ambao sio uongozi wa mpira, ni uongozi ambao hata sijui wao wako pale kwa mantiki gani, sijajua wako pale kwa faida gani, sababu timu inafanya vibaya.
Wao kama vile hawapo fulani hivi. Sasa mimi nataka kuambia tu wapenzi wa Simba, ni kweli kama na uongozi wa juu unatusikia, tunaomba tu Babla arudi pale. Yaani Babla pale ni mtu muhimu na umuhimu wake tayari ushaonekana. Pengo lake tayari lishaonekana. Uongozi wa Simba waelewe. Mashabiki leo wamemtaka Mama arudi kwenye klabu yao. Basi na imani hiyo wataiona, na kama na busara pale Babla arudi kwenye klabu ya Simba.
Bwana, kelele zilianza kwenye dabi ya Kariakoo, ikaja kwenye mechi ya Namungo, ikaja siku hii ya leo. Kwa Simba hii, kwa michezo hii mitatu, malengo yenu ni kufika hatua ya nusu fainali.
Si rahisi.
Unaiona Simba ikifika hatua hiyo?
Nusu fainali hakuna. Yaani tusiongopiane wala tusidanganyane wala tusisemane maneno ya uongo kufurahisha watu wengine wakusikie. Kwa safari hii Simba haiwezi kwenda hatua hata ya robo finali. Haiwezi.
Hata robo fainali.
Hata robo finali hatupati. Kwa sababu gani? Timu haina morali, timu haichezi. Labda waje wabadilike mechi zinazokuja. Kama kuna shida, ile shida itatuliwe, timu iende mbele. Kwa mfumo huu, kwa mwenendo huu, Simba haiwezi ka move, Simba haiwezi kwenda hatua ya nusu finali kama nyinyi mnavyosema, ndo malengo yenyewe ndo hayo, haiwezekani. Hii hapa ni klabu bingwa. Klabu bingwa ni timu ambazo zimejipanga. ASEC ni wazuri, huyo mwana ASEC wa leo moto. Kipindi cha pili Simba mpira wa uoni wacheza wao tu. Ina maana pale hamna jamaa walikuwa wanaweza kupita hata goli lingine la pili. Kwa hiyo mimi nasema kama targeti zao za uongozi kwenda hatua ya robo finali, waache siasa. Mpira hautaki siasa. Mpira unataka mambo ya kunyooka, ya ukweli, mambo ya uongo kwenye football. Itakiwa football ni mchezo wa wazi. Huu sio kama vile mtu anagombania udiwani au mtu anagombania ubunge au mtu anagombania kitu fulani. Hicho kitu hakuna. Sababu mtu diwani anaweza kwambia naweza nikajenga daraja, afu daraja yenyewe kumbe asijenge. Kwa hiyo mimi nataka kuambia hivi viongozi wangu akina Mtazama Ngungu, natoa again, masuala ya siasa kwenye football waachane nayo. Mpira hautaki siasa. Kama unaona mtu huwezi kuongoza timu, kaa pembeni. Mashabiki leo wameumia sana. Wamefanya sana vurumai kubwa sana pale nje. Mawe yamerushwa, magari yamevunjwa vioo tumeona pale. Yaani sasa ile yote kwa nini? Yaani kwa sababu hawapati furaha, hawana furaha. Ukianza kwenye mechi ya Yanga goli 5, kwenye mechi ya Namungo 1-1, kwenye mechi ya leo na ASEC pia 1-1. Kwa ile morali na furaha imekufa. Itafika stage leo hata uwanjani watakuja tu wenyewe viongozi kuja kuangalia hizi game.
Bwana, mechi inayofuata ni Jwaneng Galaxy, mnawafuata nyumbani kwao. Unaiona Simba ikipenya pa?
Si rahisi, labda ni wabadilike, si rahisi. Simba hii wachezaji ni Simba mbovu.
Unasema kwamba Simba?
Simba mbovu, lazima tuseme kweli, Simba mbovu. Watakuwa wabadilike kwenye mashindano ya klabu bingwa. Kwa mwenendo huu hatuwezi tukamove hata kwenda Botswana kazi bure, tutapigwa kule, tutarudi hapa hapa nyumbani kwa mfumo huu hapa. Ndio maana mimi nikakwambia hivi, kama kuna tatizo au labda kuna jambo, ili jambo waliwahi mapema, wakae chini wajitafakari mapema, hii shida waiondoe, hii timu iende mbele. Lakini kwa mfumo huu Simba hata iende Uarabuni, iende Botswana, iende sijui Ivory Coast, haiwezi ikapata matokeo yote.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.